Nini kinakuuliza? Eh?
Wewe hata tu mama.
Niache nini? Nini tatizo?
Hata sijui nimekosa nini katika hii dunia. Sijui mama.
Kwa nini unasema hivyo?
Kaja hapa Mwashamba. Kaja kanitukana sana, kanitolea maneno machafu. Eti ananiambia nimwache Jaja. Na mama unajua fika kuwa mimi nampenda.
Yaani Mwashamba huyu huyu anayekaa hapa kijijini anakutisha wewe?
Ndio mama.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Mwashamba si wa kumuogopa, sawa? Jaja anakupenda wewe. Na laiti kama angekuwa anampenda yeye, kwa nini hakumtolea barua akaja kukutolea wewe? Wewe unamwamini nani katika maisha yako? Muamini Mungu peke yake. Jaja alikutolea barua na atakuoa mwanangu.
Mama, mimi nadhani kuwa unafahamu mapenzi yalivyo. Moyo wangu unaniuma sana. Na kanitisha sana, kaniambia kuwa nitaona.
Mwanangu, mimi nalijua hilo na ndio maana ninakusihi. Wewe utamwogopaje mtu? Eh? Muogope Mungu. Mungu ndio kumuogopa. Eh? Na Jaja kalileta hapa barua. Si nataka kuoe. Sasa wewe unaogopa nini? Mimi na imani Mwenyezi Mungu yupo na nitasimamia hii ndoa na utaolewa. Na ndio maana nikakwambia hivi mwanangu, usikate tamaa katika maisha haya. Sawa?
Ipo mama.
Mimi nataka uwe na imani, acha kulia mwanangu. Mimi ndo mkubwa na mimi ndo mama yako. Mimi ndo naanza kuliona jua. Sawa? Yeye Mwashamba yeye atikisa katika kijiji hichi yeye nani? Ndoa ishapangwa na Mungu. Mwanangu utaolewa usijali. Sawa? Futa machozi tuenze ndani. Tuenze tukapike ugali tu. Yeye Mwashamba atikisa katika kijiji hichi nani? Ah, hamna kumwogopa la ndoa hapa itafungwa kwa lazima kama yeye hataki.
Za leo dada. Shamo.
Marahaba.
Habari za huko?
Ah, tunashukuru Mungu.
Umependeza, sijakuja siku nyingi. Watu wamejenga jenga japo hali ngumu.
Yote ni maisha kakangu, maisha yanabadilika.
Alafu dada, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ali Ugali. Ile shamba letu la kule akasema kuna tajiri anamleta. Anasema Jumapili anaweza akaja kutoa pesa. Kama hiyo pesa ikitoka kidogo na dadangu ikiweke tofali hapo jenge jenge na wewe kwenye kibanda cha tofali. Maana mambo yamepitwa na wakati haya.
Ah, nitashukuru kakangu.
Si nani usichezee ngoma tena. Maana sisi Wazaramo kwa ngoma hela kidogo tu watu wanaanza shughuli.
Ah, siwezi kufanya hivyo.
Ah.
Sasa kaka, nimekuita hapa kwa jambo hili. Huyu binti yangu ameletewa barua.
Nia.
Ehe, Nia. Anataka kuolewa. Sasa nimekuita hapa ili nikueleze. Uende ukawaambie kwa baba zake kule.
Wapo kule kule unakoishi.
Mtakapopanga sasa huko mtakuja utanieleza.
Umeongea naye vizuri mwanao?
Nimemuuliza na kakubali.
Sije kama kwa mtoto wa jirani alichokifanya. Watu wapo barazani wanataka mwali, mwali katoroshwa. Umeongea naye vizuri kakubali mwenyewe. Yupo tayari. Lakini dada, huyo mtu unamfahamu?
Kwake yeye mimi sijui.
Umjui.
Na namjua huyo aliyoleta barua hapa. Kwa sababu tunaishi kijiji kimoja na ndio maana nikamfahamu.
Haya basi sawa, tumuombe Mwenyezi Mungu. Yeye mimi nitapeleka taarifa kule. Nitachojibiwa kule nitakuja kukuambia, nitakwambia vipi tumepanga huko, basi hamna tatizo.
Basi haina tabu.
Haya, hamna shida. Mimi nitalimaliza hiyo. Haya.
Ilikuwa asubuhi na mapema, jua linachomoza mama, ndipo nilipatwa na mshituko usosemekana mama, Zuena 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 kweli nampenda. Zuena Zuena kweli nampenda.
Sikilize kwa makini. Nimekuja kukupa onyo, sija kukuzuru. Naomba uongee na mjomba wako Jaja, aachane na Nia. La sivyo nitakachokuja kukifanya nitaiteketeza familia nzima, ukoo wenu wote. Umenielewa?
Nia, nadhani unatambua jinsi gani nakupenda. But nilikupromise mamangu, nitakupenda, nitakujali na nitakuthamini. Na pia nitakuheshimu ukiwa wa thamani sana kwangu.
Kweli?
Na nahitaji wiki hii kabla ya kuisha nifunge ndoa na wewe. Na pia sitaki tukae huku. Nahitaji tuende town. Twende tukaishi mimi na wewe.
Sawa, kwanza nashukuru kwa hilo na pia na mimi nakuahidi nitakupenda maisha yangu yote.
Nahitaji baadaye mimi niitwe baba na wewe uitwe mama. Nahitaji tuwe na watoto.
Alafu ungejua napenda kweli.
Wow. Na venye uko beautiful, na enjoy sana kupata.
Basi mimi nashukuru na hakika hata mimi pia nakupenda sana kwa sababu wewe ndo furaha yangu. Na sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kutokea zaidi yako wewe.
Sawa, na enjoy sana kusikia hivyo. Sasa acha tuondoke. Ila baada ya wiki kuisha nahitaji tufunge ndoa.
Sawa, ila bado kitu kimoja.
Kitu gani hicho baby?
Naomba uniahidi.
Yes.
Je, hutaniumiza?
Yeah, na kupromise. Yaani sitokufanyia kitu kama hicho. Na ndio maana nimekupa thamani kubwa sana. Sitaji kuona na kufanyia kitu cha ajabu kabisa.
Kweli?
Yes.
Asante. Bado kitu hiki?
Basi kitu gani? Wow. Love you.
I love you too.
You are my one and only.
Binti kauzu yule. Dada na roho mbaya yule. Yaani amenitokea, alafu kanitokea kavaa nguo za rangi mbili. Kanikumbusha kipindi cha Big G za rangi mbili. Hapa ana nyekundu, hapa ana nyeusi. Yule atakuwa na paa yule. Sio bure. Mimi mpaka sasa hivi naona mazonge tu, sielewi elewi. Watu wana roho mbaya.
Mjomba, mjomba.
Nani mjomba wako bwana wewe?
Wewe.
Shikamoo mjomba.
Wewe jiangalie, unamsalimia nani? Unamsalimia nani nakuuliza wewe? Mimi nakwambiaje mjomba? Eh bwana, huyu afanya aende. Fanya uende mama, toka.
Mjomba. Nini kwani?
Mimi nakwambiaje mjomba? Mimi swala la mahali lile. Family life, family life, mimi nitarudisha. Eh bwana, mimi nitalipa family life, family life baba eh? Eh mjomba. Huyu sio kuoa, sio mwanamke huyu.
Sasa mjomba, kimetokea nini? Naomba nieleze basi.
Huyu sio mwanamke, wewe sikilize mie. Wewe tulia, utapata mwanamke vizuri, utatulia. Sawa baba eh?
Mjomba, narudi sasa hivi, narudi sasa hivi. Naomba nimsindikize na kuomba mjomba wangu.
Hakuna kumsindikiza wewe, usiniletee manani, nitakukata mitama sasa hivi, nitakupiga vichwa wewe. Au kubagie lazi?
Ah, mjomba hapana.
Nikubagie lazi?
Hapana mjomba.
Ah, nikubagie lazi.
Mjomba nisamehe.
Nikubagie lazi wewe.
Mjomba.
Nitakubagia lazi mimi.
Ah, mjomba.
Jiangalie wewe. Mjomba ni mama, japo sina kijola wala sidilia. Mjomba ni nani?
Ni mama.
Haya tulia, kwenda ndani wewe, kwenda kwenda.
Nimekuomba mjomba, naomba nimsindikize. Naomba mjomba wangu.
Wewe msindikize ili weje bwana?
Ni tuepushe shari.
Mama usirudi tena hapa, sawa eh? Na miguu yako mekundu hiyo utafikiri taa za barabarani, sawa?
Sijui kimetokea nini mjomba, ila atanieleza. Tuondoke.
Nitakuletea nuksi mie. Ng'ombe wa mayai wewe. Bwana fanya urudi bwana we. Mimi sipendi mambo kama hayo, mtaka kuniletea letea nuksi tu sasa hivi. Mambo ya kijinga. Ai. Mimi mjomba wangu nampenda. Na sipendi mjomba wangu akapotea. Yule mama ana roho ngumu yule atakuja kutumaliza yule. Yule utafikiri anakula ugali wa simenti yule.
Kwa makini. Wewe unajifanya kimbelembele sana wewe. Atakayeingilia mahusiano haya nitamuua. Tena kamwambia na yule shangazi yako yule anayejifanya naye kimbelembele. Nitawaua wote. Umenielewa?
Haya, karibuni.
Asante.
Vipi, mbona mwenzio yuko hivi?
Ni sawa, ni sawa.
Uko sawa kweli? Eti nia una nini?
Hamna mama.
Mbona umebadilika hivyo mwanangu? Nini tena?
Usijali, hamna kitu.
Matatizo tu madogo yametokea kibinadamu.
Toka, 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 toka. Wewe lala.
Nini?
Wewe.
Mjomba, nini?
Toka. Ah, vijana fai. Wewe ingia ndani. Ingia ndani tuongee na mama, ingia ndani. Vijana fai.
Bwana mjomba, natambua kwamba matatizo yote ni kutokana na Mwashamba. Lakini mjomba, wewe mwenyewe unaelewa jinsi gani nampenda sana Nia. Yaani niko radhi nitoe maisha yangu kwa ajili ya Nia mjomba. Na pia wewe ndo wakuwa Bennett sana na mimi. Wewe sio kukaa mbali na mimi. Yaani wewe ndo wa kuniongoza mimi.
Bwana wewe, hai. Wewe masuala ya mahusiano mimi usinihusishe bwana, sawa eh? Mimi sipendi mambo kama hayo. Yule Mwashamba sio mtu mzuri yule. Yule kanitokea mimi live. Yule anaweza kugeuza zombi wewe, akatoa mdomo huwa anaweka pembeni, unatembea mdomo unaongea pembeni tu. Sio mtu mzuri yule. Kwa mahusiano mimi masuala ya mapenzi mimi siingilii. Wala sitaki baba. Sawa eh?
Mjomba, kiukweli naomba msaada wako. Nampenda sana Nia. Yaani sijui nikuelezeje. Ila wewe mwenyewe unalitambua hili swala. Unatambua jinsi gani nampenda. Na sitaki kabisa aondoke katika maisha yangu. Sitaki nimpoteze.
Mjomba ni mama, japo sina kijola wala dela wala sidilia. Mimi inaniuma kwa vile wewe mjomba wangu. Sawa baba eh? Mimi nitakusaidia. Kuna mganga mmoja huyo hatari. Yuko mtaani hapa hapa. Sema unaonaga mnapoenda mjini huko. Inatakiwa uwe na kinga wewe, ujikinge vizuri. Wewe ukiona wenzako mjini ametoka kidogo, eh bwana, ameenda kijijini. Ujue kule kaenda kujikinga, kaenda kujiweka vizuri kidogo, akirudi biashara zinaenda, mambo yanaenda. Nyewe mnakaa tu mnabweteka bweteka.
Kwa hiyo atatatua matatizo yote.
Hey, huyo Konkodi, huyo ana mikoba yote huyo. Unaona bwana eh? Kwa hiyo ndio hivyo, yule mganga yuko vizuri.
Sasa mjomba, nitampataje?
Eh bwana, huyo mganga yuko kijiji hichi hichi eh bwana. Sasa ukipita hapa kidogo kwa mama Mwanaidi, mbele kidogo kwa kuna mama mmoja anakaa kanga vitumbua. Fundi wa kutengeneza vitumbua. Ehe, anaitwa mama Mwakalinga. Ulizia pale. Barabara pale utaambiwa bwana, wewe ulizia tu fundi. Eh bwana, ulizia mganga kidogo, mtaalamu. Eh bwana, wale mambo yetu unaelekezwa. Huyo ni hatari.
Mjomba, shukrani sana. Nitaifanya kazi sasa hivi. Yaani sasa hivi mjomba.
Fanya hivyo bwana.
Sawa mjomba.
Hey. Mwashamba yule anataka kututikisa sisi. Haya mambo ya ajabu haya. Mimi kimeniuma kwa vile huyu mjomba wangu. Lakini angekuwa mtu mwingine. Ah.
Wewe mtu anatokea kabisa, anakutokea live bila chenga. Mimi naonaga kwenye TV tu wale.